Kwamba hapa tulipo tuko kata ya Kwamkonga ambapo leo asubuhi majira ya saa 11 alfajiri ilitokea ajali ya lori ambalo lilikuwa limebeba gesi ya matumizi ya majumbani LPG, ambapo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea jijini Nairobi. Kwa lilipofika hapa, kwa maelezo ya awali ya dereva anasema kwamba tairi ya mbele ilipasuka na yeye kushindwa kulimudu gari na kupelekea kutoka nje ya barabara na kupinduka kama mlivyolishuhudia pale. Baada ya lori hilo kupinduka, gesi ilivuja na kulipuka na kusababisha moto ambao umeenda moja kwa moja umeunguza nguzo zetu za umeme, lakini pia vile vile umeunguza nguzo za chuma za umeme zile kubwa ambao ni umeme tunaosafirisha kutoka Chalinze kwenda mkoani Tanga. Lakini pia vile vile moto ule ukaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba tatu, ukazichoma kabisa na kuziteketeza na kusababisha madhara ya vifo vya watu watatu, ambapo ni mama mtu mzima mmoja na watoto wake wawili ambao walikuwa wako ndani ya wakati wa alfajiri walikuwa wamelala. Yule mama alifanikiwa mara ya kwanza kutoa watoto wawili, lakini aliporudi ndani kuwatoa watoto wengine wadogo ndipo moto ulipomkuta baada ya kuwa amezingirwa na moto. Kwa hiyo sisi tulifika hapa mapema mara tu baada ya kuambiwa alfajiri ile. Nilikuja hapa nikiwa nimeongozana na wajumbe wa kamati ya usalama OCD, DSO pamoja na watu wetu wa fire, na kuanza kushirikiana na wananchi kwanza kuzima moto ule, lakini pia vilivile kuwakimbiza majeruhi 9 hospitali, ambapo tuliwapeleka hospitali ya Kabuku kwanza ambayo ni zahanati, lakini baadaye tumehamishia hospitali ya Bombo kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali zao sio nzuri sana, maana wameungua takriban 90%. Kwa hiyo wamepata majeraha makubwa kidogo. Lakini pia vile vile tulifanikiwa, tulikuja na mganga wa wilaya pamoja na daktari wetu ambaye walichukua miili ya marehemu na kwenda kuifanyia postmortem, kuiangalia pamoja na polisi, na walipothibitisha kutokana na hali yenyewe, sisi kama serikali tulibeba jukumu la kuhakikisha kwamba tunawasaidia familia ili waweze kwenda kuzika leo leo. Kwa wameenda kuwazika kwenye kitongoji kingine cha Kwamkole ambapo wanatoka wale marehemu, asili yao ni kule kwenye kitongoji kile. Kwa wameshaenda kuwazika na serikali imebeba jukumu hilo. Lakini pia vile vile tumeendelea kusimamia swala zima la matibabu kule Bombo kuhakikisha kwamba wanapata matibabu stahiki kwa wale majeruhi wetu walioko pale. Lakini tumechukua hatua kuhakikisha kwamba TANESCO kama mnavyowaona wako hapa kurejesha hali ya huduma ya umeme katika mkoa wa Tanga na wilaya ya Handeni ambayo pia imeathirika moja kwa moja kuhusu hili. Vyombo vyote vya usalama nimeviagiza viwe hapa site, na sasa hivi tunasubiri wenzetu wa EWURA wafike, lakini nimewaagiza LATRA wafike hapa, TANROADS wapo pamoja na watu wa fire, ili tuweze kupitia kuangalia hii hali tukiwa hapa hapa uwandani na kupata kwamba ni nini tunachotakiwa kufanya, kwa sababu tukio hili ni la pili la ajali ya lori la gesi. Sasa wenzetu wa Kenya wamefungua soko la gesi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba njia hii itakuwa inatumika sana na malori ya gesi kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tuna wajibu sisi sasa katika ngazi ya wilaya kama serikali kuchukua hatua zote muhimu kudhibiti madhara ambayo yanaweza yakatokea, lakini pia kuvijulisha vyombo vingine zikiwemo mamlaka zinazosimamia na kudhibiti usafirishaji wa gesi kwenye barabara, kuona ni namna gani watoe elimu na ushauri wa nini cha kufanyika ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza pale inapotokea ajali kama hii. Lakini mwisho ni washukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufika, lakini niwapongeze pia vyombo vyetu vya jeshi la polisi, lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji, TANESCO, TANROADS na wengine wote ambao waliitikia mara tu baada ya ajali hii kutokea. Tunawashukuru sana wananchi kwa namna ambavyo wameweza kulipokea swala hili, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimeshuhudia, nimefika hapa, hata simu ya dereva wa lori nimeikuta iko chini pale, hakuna mwananchi ambayo aliichukua. Kwa kweli nimefarijika na kufurahi sana kwa kitendo hicho cha kiungwana kwamba hakuna aidha wizi au kuchukua mali kwa namna yote ile kwa sababu ya ajali. Na hili ndilo ambalo nitoe rai kwamba tuendelee hivyo wananchi, ubinadamu tuweke mbele zaidi. Inapotokea tukio la ajali, basi lengo letu leo ni kuwasaidia majeruhi na wale wote ambao wamepata madhara kwa njia moja au nyingine.
Kwa jina naitwa Habiba Saidi Omari, nikiwa mkazi wa kijiji hiki cha Kwamachalima, kitongoji cha Vibaoni Kisaza.
Nimepigiwa simu majira ya saa 11:09 kwamba kuna moto unawaka. Kweli tulivyotoka moto unawaka na nyumba zinaungua na kuna watu wameungua, watu watatu.
Watu walioungua vibaya mno, na wengi wamejikila, kila aliyetoka hapo kaingia polini na akaungua vibaya sana, kaingia kwenye milima kule. Sasa asubuhi kumekucha, sasa tunawaambia sasa majeruhi, polisi wameshapigiwa simu, wanakuja sasa ili wachukue majeruhi kuwapeleka hospitali. Dakika 5 hiyo waingia hao hapo, tukawa tunawasaka majeruhi sasa, tunawachukua tunawaleta. Tulipofika hapa kwenye spaki sasa, laini hii hapa, ndio tukasikia bwana mke wa Nyundo na watoto wake wawili wamekufa hapo kwenye nyumba hiyo hapo. Kweli tukaja na nani hapo, tukaja na hiyo gari hapo kuangalia, kweli wamefunika funika majani, miti na nini na nguo, kweli tukapita tukaingia.